So guys, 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 men, tafadhali, tafadhali, let's dwell on foreplay. Wewe unaweza endesha aje gari yenye haijawashwa? Surely. You know, there's a difference between making love, all right, and fucking. Okay? Most of you are just fucking. And I'll tell you this without fear, okay? Most of your women, hata wasipoenjoy, they won't tell you because watakuwa na kill your confidence. Most of your women, mazee, coming is like a vocabulary in their relationship. Mtu hata hajui. Wewe mwenyewe hata hujui pale clitoris iko located, haujui what turns your woman on. Kazi yako ni kumpendua tu kama chapati. Eh? Kazi yako ni kukuja kumpatia weak strokes. Alafu asubuhi unamuuliza ati, oh, ulisikia aje? Na ulimpatia weak strokes na ukalala kama mfu. Hmm? You know, most of your women won't tell you this because they have that fear of killing your confidence. Alafu unajua most of these people wenye wanazunguka zunguka ndo hawana game. Anakupiga weak stroke na anashinda akicheat, anaoa mabibi wengi kuonesha upumbavu wake tu from one person to another. Tafadhali, tafadhali, let's dwell on foreplay. One thing you should know is that foreplay inakufikisha half of your journey, okay? Foreplay ina prepare your woman, it also prepares you. You don't have to struggle in a lot of things. And the second one, ina reduce pia friction. Wengi wenyu mnawaumiza tu. Unakuja hapo unamdigidigi, unakosa a lot of frictions, anasikia uchungu, anapata bruises, lacerations, baadaye infections. Okay? Prepare your girl, ignite your girl. Take your time on that. Si mambo ya kuja kudive into na mnapenda kwa giza. Umetoka pale umetoka, unakuja unampendua kwa hapo, unakuja juu kifo cha mende, fanya sarakasi yako, hata hajaanza, ushamaliza, umelala kama mfu. Eh? Take your time, bro. Okay? Most of them hawawezi kuambia shit. But take your time, ignite her. It creates a deeper connection and understanding. And you're supposed to understand your woman's body. Stop assuming that you have a blueprint. Ati wewe ni ule msee unajua kila mwanamke. Body za wanawake ni tofauti. Okay? Kuna mwenye atakuwa turned on na kisses, kuna mwenye atakuwa turned on na boobs, kuna mwenye atakuwa turned on na clitoris. Know your woman better. What turns her on, what turns her off. Wewe uko hapo hata hujui pale clitoris iko located. Uko hapo unasugua, unasugua labias, una create irritation. Eh? Ukiassume unafanya the right thing. Msee, ask, sometimes talk, okay? Foreplay is not all about kwanza tu kumdara and all that. At least talk to her, okay? Ask her about herself. Vitu zingine utajigundulia, zingine hatakwambia. Alright? Most of your women wako kwa, wanavumilia, and we usually say marriage si mambo ya kuvumilia wadau. Make them enjoy. Your woman is supposed to be loved all round, okay? That's why unaona, yes, you have the money, lakini unapata unakuwa your woman ana cheat na watchman, ana cheat na shamba boy, ana cheat na house boy. You see? Make your woman happy in all aspects. And they won't tell you this, by the way. Yes, you're the one providing money. Alafu pia wanaume, look at your bodies, okay? Angalia the physique. Wewe tumbo iko huko. Alright? Uko na kilo mzito, ukikuja juu ni kama unammaliza, unamuua. But because you're the one paying the bills, she cannot complain. Imagine mtu ako na 110 kgs, 100 kgs, wewe uko na 55 na ako juu yako kifo cha mende. Anakupatia weak strokes. Yaani unasikia uzito ya mwili kushinda uzito ya mjules. Eh? And hao mavijana barubaru, mwache kupendua watu kimalamala, okay? Unajituma, unafanya masarakasi, unamweka kwa positions yenye hata she doesn't enjoy. Unamkunja kama hema ya matanga. Make love, stop fucking. Stop. Mazee, make love. It has a deeper connection, all right? Inafanya mtu anajibamba. Apart from sex being part of procreation, it's supposed to be enjoyed. Mwache hizi masarakasi mnafanya. As I've told you, foreplay na kufikisha half your journey, it creates a deeper understanding. Okay? It creates a deeper connection with your spouse. Dwell on foreplay. In fact, foreplay inatakana kulast for over 15 to 20 minutes. Ndio watu wakikuja juu, and I'll tell you men, make sure your woman amecome before you. All right? Y'all should know that penetration is not the only thing that can make a woman come. Sex is a big word, okay? Romance is a big word. It entails a lot of things. Si penetration peke yake. In fact, most women don't just come via penetration alone. There's a combination. There's the G-spot, The clitoris, okay, and it's mental. So once you've not prepared your person mentally, ni ngumu for them to come. They need to be comfortable. All right? I wish ningewambia hizi ma steps zote, but hey, masarakasi mnafanya out here. Please dwell on foreplay hata kama hujui kitu unafanya. Atakuguide one way or the other. Some people wamekaa in marriages 5-10 years, hawajai come, hawajai squat. They don't know what even, hawajui hizo ni nini hata. They were married, kazi yao ni kulea watoto. Eh? Marriage is not just about kulea watoto na kuzaa watoto. Hata wewe, and I'll tell people, I'll tell you this, huh? That once you're married, it's not all about your kids and your husband. You should also focus on you. Si about watoto tu na responsibilities. You as a person, you're supposed to have that happiness. You're supposed to enjoy. Okay? Unataka kujitreat. Si ati pesa yote unapata kwa mshahara yako, unataka kwenda tu kwa watoto watoto. Kwani ulizaliwa kufanya kazi peke yake? Enjoy kidogo. Alright? Jipigie mwili pole. Once in a while wewe na mzee yako at least muende vacation. Muende out kidogo without the kids, okay? Mwende mpigie mwili pole, you have a nice thing. That brings you closer. Renew your vows every now and then.